وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. كنا في الباب السادس عشر، وهو قول المؤلف رحمه الله: ما ينتفع به الميت. Tunaendelea na mlango wa 16 min hadha alkitab, mlango ambao unasema ma yantafiu bihi almayitu, mambo ambayo maiti hunufaika nayo. Tumeona jambo la kwanza, dua ambayo ataombewa na Muislamu. Jambo la pili, kulipiwa funga ya nadhiri. Lakini jambo la tatu, kulipiwa deni na mtu yoyote vile. Jambo la nne ni yale matendo mema ambayo yatafanywa na mtoto, basi wazazi wawili waliotangulia mbele ya haki nao watakuwa wanapata ujira, kwa sababu mtoto ni katika sa'i ya wazazi wawili. Tulikuwa tunazungumzia masala kwamba je, inaweza kufanywa kheri na mtu ambaye si mtoto kwa nia ya kwamba thawabu za kheri hiyo imfikie au zimfikie maiti fulani. Tulikuwa katika kuyadurusu masala hayo, tukaona kuna kauli za baadhi ya wanachuoni walioeleza kwamba suala la kufanywa kheri ili thawabu zimfikie mwingine, hili ni kati ya mtoto na wazazi wake. Ama kwa asiyekuwa mzazi hawezi kuzawadiwa thawabu kwa kheri ambayo inafanywa na mtu baki kati ya wale walio hai. Tukaona Imam Nawawi ameeleza ijmaa alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba wanachuoni wameafikiana kuwa sadaqa itakayotolewa na mtu yoyote, awe ni mtoto au mtu mwingine, akakusudia thawabu zimfikie maiti, zitamfikia. Kisha Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala akaeleza kwamba ijmaa hii na wasiwasi nayo kwa namna mbili, akazieleza hizo namna mbili. Leo tuanzie kwenye maneno aliposema wadhahaba ba'dhum ila qiyasi ghairi alwalidi ala alwalidi. Tuko mahala sahihi. Wadhahaba ba'dhum ila qiyasi ghairi alwalidi ala alwalidi, qala huwa qiyasun batil min wujuh. Na baadhi ya wanachuoni wanamweka sawa asiyekuwa mzazi na mzazi. Naam, tumeona mtoto akifanya kheri thawabu zinawafikia wazazi. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wanasema kheri ikifanywa akakusudiwa aliyekufa katika Waislamu zitamfikia hizo thawabu, hata kama aliyefanya hiyo kheri si mtoto wake. Kwa nini wanasema? Kwa sababu kama kheri inafika kwa mzazi na imefanywa na mtu aliye hai na mzazi amekufa, kwa nini isifike kwa maiti mwingine ambaye ni Muislamu kheri iliyofanywa na Muislamu mwingine aliye hai? Kama kwa mzazi inafika, wanasema na kwa mwingine asiyekuwa mzazi pia inafika. Qala wa qiyasu batil, anasema lakini kipimo hiki ni batili, kumweka sawa asiyekuwa mzazi na mzazi katika kufikiwa thawabu au kufikiwa na thawabu. Qiyasi hii ni batil min wujuh, kwa namna kadhaa. Al-awwal, namna ya kwanza, annahu mukhalifun lilumumiyat alquraniyya kaqawlihi ta'ala. Qiyasi hiki kinapingana na dalili za ujumla zilizomo ndani ya Qur'an, mfano wa kauli ya Allah Man tazakka fa innama yatazakka linafsihi, atakayejitaharisha akafanya kheri, kwani hakika anayafanya hayo kwa maslahi yake na kwa manufaa yatakayorudi kwake. Unaweza ukaingiza katika hizo kheri pamoja na zaka na mambo mengine mbalimbali. Qala wa ghayriha min al-ayati allati allaqat al-falah wa dukhul al-janna bil a'mal as-salihah, na aya nyingine mbalimbali ambazo zimefungamanisha kufaulu pamoja na kuingia peponi na matendo mema. Wala shakka anna alwalida yuzakki nafsahu bitarbiyatihi liwaladihi wa qiyamihi alayhi fakana lahu ajruhu bikhilafi ghairihi, na wala hakuna shaka kwamba mzazi anayetakasa nafsi yake kwa kumlea mwanawe na kumsimamia katika yale yanayotakiwa kusimamia, fakana lahu ajruhu, hivyo mzazi anastahiki ujira kwa kuyafanya hayo, bikhilafi ghairihi, tofauti na mwingine ambaye labda hana mahusiano na huyu anayemtolea sadaqa. Athani, jambo la pili linalofanya hii qiyasi iwe batil, annahu qiyasun ma'a al-fariq, ni qiyas ambayo haina kiunganishi. Kivipi? Idha tadhakarta anna ash-shar'a ja'ala al-walada min kasbi al-walidi kama sabaqa fi hadithi Aisha falaysa huwa kasban li ghayrihi. Kama utakumbuka tumeeleza kuwa sheria imemfanya mwana kuwa ni chumo la mzazi kama tulivyoona vile vile kwenye hadithi ya Bi Aisha, falaysa huwa kasban li ghairihi, ikiwa hivyo ndivyo huyo mwana hawezi kuwa chumo la mwingine tofauti na mzazi. Wallahu azza wa jalla yaqul, na Allah anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itakuwa rehani kwa kile ilichokichuma, itaulizwa, itahesabiwa, itakuwa na wajibu wa kutoa mashtaka kwa kile ilichokichuma. Wayaqulu, na Allah anasema laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, mema ambayo nafsi imevuna italipwa kwayo na maovu vile vile italipwa kwayo. Waqad qala al-Hafidh Ibn Kathir fi tafsiri qawlihi azza wa jalla wa an laysa lil-insani illa ma sa'a, mwanadamu hatalipwa isipokuwa kwa kile alichokitenda. Kwa hiyo hizi aya kazileta kuonyesha kwamba as-sa'yu au alwalad min sa'i alwalidi, kwamba mwana ni katika chumo la mzazi. Akifanya kheri mzazi atapata, vile vile akifanya shari mzazi atapata, kama yeye ni sababu wa hayo. Anaongeza na maneno ya Al-Hafidh Ibn Kathir, amesema katika kufasiri maneno ya Allah wa an laysa lil-insani illa ma sa'a. Qala rahimahullah, ay maana yake kama la yuhmalu alayhi wizru ghairihi, kama ambavyo mtu hawezi kubebeshwa mzigo wa madhambi wa mwingine, kadhalika la yahsulu min al-ajri illa ma kasaba huwa binafsihi, hivyo hivyo hatalipwa ujira mwema isipokuwa kwa kile alichokichuma yeye mwenyewe. Qala min hadha wa min hadhihi al-ayati al-karima, na kutokana na aya hii tukufu wa laysa lil-insani illa ma sa'a, istanbata ash-Shafi'i rahimahullah wa man ittaba'ahu. Al-Imam Shafi'i amefanya istinbat, amevua faida na wengine ambao wamepita mapito yake. Faida yenyewe ni kwamba anna al-qira'ata la yasilu ihda'u thawabiha ila al-mauta, kisomo cha Qur'an ikiwa thawabu zitatolewa kuwa ni zawadi kwa wale waliokufa, thawabu hizo hazifiki. Maneno ya Imam Shafi'i kwamba tumejikusanya tunaisoma Qur'ani kwa nia kwamba thawabu zimfikie mzee fulani, hazifiki hizo thawabu. Limadha? Li'annahu laysa min amalihim wala kasbihim, kwa sababu huko kusoma si matendo ya wale waliokufa. Walihadha lam yandub ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ummata wala hathahum alayhi. Ndio maana Bwana Mtume hajaelekeza hilo wala hajalihimiza hilo kwamba jamani, wasomeni Qur'ani wafu wenu, hapana. Wala arshadahum ilayhi binafsin wala ima'in, wala hajawaelekeza watu si kwa maneno ya wazi wala kwa ishara. Walam yunqal dhalika an ahadin min as-sahaba radiyallahu anhum, na wala halijaripotiwa hili kutoka kwa yoyote katika masahaba. Walau kana khairan lasabaquna ilayhi.
Lau ingelikuwa ni jambo la kheri, basi masahaba wangetutangulia kulifanya. Qala wa babu qurubati, na mlango wa ibada zile za kujikurubisha kwa Allah, yuktasaru fihi ala nusus, tunatakiwa tutosheke na dalili tu, wala yunsarafu fihi bianwa'i al-aqisa wal ara, wala tusipite mapito ya viasi au mapito ya rai, kwamba mimi naona hivi, hili linafanana na hili. Mlango wa ibada ni mlango ambao unahitajia al-adilla. Haya maneno ya Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala anakazia hoja kwamba kila mtu katika kheri au shari na ngamaye aliyokufa yake amefika ukomo, huyu aliye hai akifanya afanye kwa sababu ya nafsi yake, sababu hakuna himizo katika sheria kwamba jamani, fanyeni kheri ili mzawadie thawabu hizo kwa wale waliokufa. Hapana, bali aliye hai ndio ambaye anahimizwa afanye kheri kwa ajili ya nafsi yake. Waqala al-Izz ibn Abd Salam fi al-Fatawa, na amesema mwanachuoni al-Izz ibn Abd Salam, qala man fa'ala ta'atan lillahi ta'ala, na atakayefanya taa ya aina yoyote kwa ajili ya Allah, thumma ahda thawabaha, kisha akazitoa zawadi thawabu za hiyo taa, ila hayyin au maitin, kwa kumkusudia kwamba zimfikie fulani aliye hai au fulani aliyekufa. Qala lam yuntaqil au lam yantaqil thawabuha ilayhi, hizo thawabu hazitofikia huyo aliyemnuia. Idh laysa lilinsani illa ma saa, kwa sababu mwanadamu hatambulia ila kile alichokifanza. Fa in sharaa fi ta'ati nawiyan an yaqa'a lilmayit lam yaqa', ikiwa mtu ataanza kufanya taa kwa nia kwamba thawabu zimfikie maiti, hazimfikii. Illa fima stathnahu shar'u, isipokuwa katika yale yaliyokuja kuvuliwa na sheria kwamba hili ukifanya thawabu zinamfikia. Kasadaqati wasawmi walhajj, kama vile kutoa sadaqa, kufunga na kuhiji. Unaweza kumtolea mtu sadaqa, kumfungia na kumhijia. Qala wama dhakarahu Ibn Kathir an Shafi'i rahimahullah ta'ala huwa qawlu akthari al-ulama'i wa jama'atin min al-Hanafiyya kama naqalahu az-Zabidi fi sharh al-Ihya. Na haya yaliyotajwa na Imamu Ibn Kathir akinukuu kutoka kwa Imamu Shafi'i ndio kauli ya wasomi wengi na kundi kubwa la wanazuoni wa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa kama ilivyonukuliwa kwenye kitabu Sharh al-Ihya. Hili jambo la tatu au jambo la pili kuonyesha kwamba mzazi hawezi kufananishwa na asiyekuwa mzazi katika kuzawadiwa thawabu, kwamba ni qiyasu ma'al fariq. Hiki ni kiasi ambacho hakina kiunganishi. Maana huyu ni mzazi na asiyekuwa mzazi anafananishwaje na yule ambaye ni mzazi? Athani, jambo la tatu linalofanya hiyo qiyas isiwe ya sawa, anna hadha qiyas law kana sahihan, hicho kipimo cha kulinganisha huyu na huyu, mzazi na asiyekuwa mzazi, lau kingelikuwa sahihi, lakana min muqtadahu istihbabu ihdai thawabi ila almauta, kwa mujibu wake ingekuwa inapendeza rasmi kuwazawadia maiti thawabu. Kama hii kiasi ingekuwa sahihi, hili jambo lingekuwepo rasmi kwamba jamani, inafaa kwenu kufanya ibada fulani mkanuia thawabu ziwafikie maiti fulani, hata kama si wazazi wenu. Walau kana kadhalika, na lau ingelikuwa hivyo kwamba inafaa, sasa la fa'alahu salafu, wema waliotangulia wangefanya, liannahum ahrasu ala thawabi minna bila raib, sababu wao wana hirsi zaidi ya kupata thawabu kuliko sisi. Sisi tu tuulizane, ushawahi kufanya ibada fulani ukasema thawabu hizi namzawadia Abubakar au namzawadia Umar au namzawadia Imamu Shafi'i kwa mfano? Kama kwa hawa haifai, kwa nini ifai kwa sisi wakati wale ni Waislamu na sisi ni Waislamu? Kwa nini ifai kwa maiti freshi Kwamba huyu ndio kafa sasa hivi tunamzawadia thawabu za matendo yetu. Kwa nini ifae kwa huyu isifae kwa wale labda waliokufa miaka 100 iliyopita? Nao ni Waislamu au watu walishawahi kufanya hivyo? Hawa ambao wanawazawadia maiti thawabu na si wazazi wao, walishawahi kuwazawadia maiti labda wa zamani kidogo, ambao wanawajua labda maimamu, wanachuoni na mfano wake? Hatujawahi kuona, sijui nyinyi. Hivyo kama inafaa kwa hawa wabichi, kwa nini isifae kwa hawa wa zamani? Ni dalili gani iliyotofautisha kwamba yule maiti freshi anafaa kuzawadiwa thawabu, lakini wa zamani hafai? Kwa hiyo kiasi hii ni hoja kwamba kiasi hiki sio kiasi sahihi, na leo ingelikuwa hili jambo lipo lingekuwa rasmi na wema waliopita wangelifanya. Walam yafalu dhalika kama sabaqa fi kalami Ibn Kathir, lakini kwa masikitiko wema waliotangulia hawajalifanya hili kama ilivyotangulia kwenye maneno ya Al-Hafidh Ibn Kathir. Qala fadalla hadha ala anna al-qiyas al-madhkura ghayru sahih, hili linatosha kuonyesha kwamba hii kiasi iliyotajwa ya kumfananisha mzazi na asiyekuwa mzazi si kiasi ya sawa, wa huwa al-murad, na ndio kusudio kwamba sio sawa. Waqad qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi al-ikhtiyarat al-ilmiyya, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema lam yakun min 'adati salaf, haikuwa kawaida wema waliotangulia, idha sallu tatawwu'an, wanaposali sunna, au samu tatawwu'an, au wanapofunga sunna, au hajju tatawwu'an, au wanapohiji hija ya sunna, au qara'u al-Qur'an, au wanaposoma Qur'an, haikuwa kawaida yao yuhduna thawaba dhalika ila amwati muslimin, eti kuzitoa thawabu za hizo ibada ziwe ni zawadi kwa maiti waliotangulia mbele ya haki katika Uislamu. Hawakuwa wanafanya hivyo. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu. Qala fala yanbaghi al-udulu an tariqi salaf fa innahu afdalu wa akmalu, si vyema kuiacha njia ya wema waliotangulia, kwani ndio njia ya sawa, njia sahihi. Hii ni sehemu katika maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Maneno haya yanaeleweka kwamba hata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah msimamo wake haifai kuwazawadia maiti thawabu za matendo yanayofanywa na wale walio hai, bali kila mmoja atalipwa kwa matendo yake. Qala wa Sheikh rahimahullah ta'ala qawlun akhar fi al-mas'ala, lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anayo kauli nyingine kwenye masala haya haya, khalafa fihi ma dhakarahu anifan an as-salafi, alipingana kidogo na hichi alichokitaja kwenye hii kauli. Fadhahala, kwani imeandikwa fadhahala? Ha? Fadhahaba, sababu haiwezi kubali tofauti na fadhahaba. Fadhahala an nasiya ingekuwa sawa, lakini ila hapa inatakiwa iwe dhahaba. Fadhahaba ila anna almayita yantafi'u bijamii alibadati min ghairi. Kauli yake nyingine amesema kwamba maiti ananufaika na ibada zote zitakazofanywa na aliye hai, akanuia thawabu zimfikie maiti, sawa atakuwa ni mzazi au si mzazi. Kauli nyingine ya Ibn Taymiyyah qala tabanna hadha alqawla wa intasara lahu Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi kitabihi ar-Ruh. Na kauli hii ya pili hii ambayo Sheikh al-Islam amesema hakuna ubaya, fanya ibada, nuia thawabu zimfikie maiti, zitamfikia. Hii kauli imetetewa vile vile na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake Ar-Ruh, bima la yanhadu min al-qiyas alladhi sabaqa bayanu butlanihi qariban, lakini kwa hoja ambazo hazina mashiko. Miongoni mwa hizo ni hizi ambazo tumezitengua muda mfupi. Qala dhalika ala khilafi ma ahidnahu minhu rahimahullah min tarki at-tawassu' fi al-qiyas fi al-umur at-ta'abudiyyah al-mahdha, la siyama ma kana minhu ala khilafi ma jara alayhi as-salaf as-salih radiyallahu anhu. Na tumefanya hivyo kwa sababu kawaida ya Ibn Qayyim huwa hakunjuki sana kwenye mambo ya qiyas, hususan kama yanapingana na matendo ya wema waliotangulia, lakini hapa tumeona amekunjuka. Kwa hiyo ukunjukaji wake pia haukuwa sawa. وقد أورد خلاصة كلامه العلامة السيد محمد رشيد رضا في تفسير المنار، ثم رد عليه ردا علميا قويا. Na wanachuoni Muhammad Rashid Ridha Ameyataja hayo maneno ya Ibn Qayyim kwenye kitabu chake Tafsirul Manar kwa urefu, alafu akayaradi radi ya kiilmu madhubuti. Falyuraji'uhu man shaa an yatawassaa fi almas'ala, yule ambaye anataka kujikunjua katika haya masala arudi kwenye Tafsirul Manar. Qala waqad istaghalla hadha alqawla kathirun min almubtadi'a, na wazushi wengi wameyafanya haya maneno ya Ibn Taymiyyah haya mbili aliyoruhusu kwamba unaweza kufanya ibada ukamzawadia maiti thawabu. Wazushi wengi wameyafanya kuwa ni kichaka hiki, kwamba hata Ibn Taymiyyah karuhusu. Sawa sawa, inawezekana wanachuoni ana kauli mbili, moja kidogo ikawa inawatetea, ile nyingine wanaibamiza, wanachukua hii ambayo inawatetea, kwao inakuwa ni fursa. Au inawezekana kaifanya au kaisema hiyo kauli wewe mwanachuoni wa kisunna bighairi maarifa au bighairi ilm, lakini wao wanang'ang'ania hapo hapo. Hata Sheikh lao Ibn Taymiyyah kasema, wengine wana kauli ya maulidi, hata Ibn Taymiyyah karuhusu maulidi na akasema kabisa, huenda wale watakaojikusanya kwa lengo la kumswalia Mtume wakalipwa thawabu kwa nia zao njema. Mwangalieni Ibn Taymiyyah pia karuhusu maulidi. Ibn Taymiyyah yupi aliruhusu maulidi? Wanakale katabia kukatakata maneno, maedita hao, kata kidogo kata kidogo, naunganisha, kinatokea kitu cha ajabu ajabu. Kwa hiyo istaghalla hadha alqawla kathirun min almubtadi'a wattakhadhuhu dhari'atan fi muharabati sunna, na wakaifanya hii kauli kuwa ndio njia ya kuipiga vita sunna. Wahtaju bishaykhi wa tilmidhihi ala ansari sunnati wa atba'iha, wakamfanya Sheikh al-Islam ni hoja pamoja na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim katika kuwapiga vita watetezi wa sunna, kwamba shekhe wenu pia karuhusu. Qala wajahila ulaika almubtadi'atu, lakini wamejitia hamnazo hawa watu wa bid'a. Kuna vitu vimewapita au wamejitia hamnazo, au tajahalu, au wamejitia hamnazo, anna ansara sunna, kwamba watetezi wa sunna la yuqalliduna fi dini llahi ta'ala rajulan bi'ainihi, hawamuigi mtu fulani kwenye dini ya Allah, kwamba sisi na huyu kapatia tunaye, kakosea tunaye. Hawana huyu mtu zaidi ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na maneno ya Bwana Mtume yote ni haki, kama yafalu ulaika, kama wanavyofanya hao, kwamba wao na shekhe na shekhe la wao, aswaba am akhtaa. Wanasunna wako hivyo, wanasunna sehemu ambayo wanachukua 100% katika wanadamu ni kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini duna dhalika lazima maneno yapimwe. Je, yanaendana na mizani ya sheria, kitabu cha Allah na sunna za Rasulullah? Ikiwa naam, wallah ala rasi wal ain. Lakini ikiwa maneno yanapingana na hii misingi miwili, Alquran wa sunna, tunamwambia shekhe, anta sunniyun, lakini hapa kidogo umekwenda tofauti kwenye hili, tunakuacha. Hakadha ahlu sunnati wal jamaa la yuqaddisuna ahada, hawamtakasi mtu mpaka wakamfikisha daraja kwamba hakosei. Lakini maal asaf hili kwa wanasunna pia limeingia. Ana masheikh mimi bado niko na fulani, unaambia shekhe wako hapa khalafa alkitabu wa sunna, haiwezekani, haiwezekani hata siku moja ninavyomjua yule shekhe, haiwezekani, haiwezekani. Dalili siko hapa, alikwenda nayo kinyume. Aya ni hii hapa na hadithi ya Bwana Mtume ni hii hapa. Na inawezekana shekhe baada ya kubaini akataraja, kwa sababu hivi ndivyo walivyo ahlul haq. Unaweza ukasema jambo kwa kukosea, lakini unapobaini umekosea ukasema jamani, jambo fulani nilosema wakati fulani lile sio sahihi, sahihi ni 1 2 3 4 5. Sasa mara nyingine inawezekana shekhe amesema kitu na wewe mwanafunzi wake ukabaini kwamba sheikh ala khilafi alhaq, wewe shikamana na haki, shekhe wako mpe udhuru. Wahakadha hapo tunamuona Sheikh Al-Albani min al-ulama al-mu'asirin, si ndio? Katika wanachuoni wa zama hizi zetu, kafa juzi juzi, tunafikiri 99 ilikuwa 1999 alayhi rahmatullahi ta'ala. Si wengi wetu tulikuwepo huo mwaka. Naam, kwa hiyo ni katika wanazuoni tulioishi nao zama hizi, lakini hapa mara nyingine anayabanjua maneno ya wanachuoni wakongwe wa zamani. Sawa sawa, tumeona mara nyingi maneno ya Imam Nawawi anaweza kuyabanjua Kwa nini? Sababu msingi ni alkitabu wa sunna. Msomi awe mkubwa atakavyokuwa, lakini kama kuna sehemu atateleza akaenda kinyume na kitabu na sunna, sisi hatung'ang'anii tu ule mtelezo wake, hapana. Tunamwambia kwenye hili rahimakallah, haki iko upande huu na sisi tunakwenda kwenye haki. Naduru maa alhaqi haithu dawa, inapokwenda haki ndipo tunapokwenda, hatuendi kule wanapokwenda watu hata kama wamekosea. Kwa hiyo wanatakiwa wajue watu wa bid'a kwamba ansaru sunna, watetezi wa sunna, la yuqalliduna fi dini llahi rajulan bi'ainihi kama yaf'alu ulaika. Qala wala yuthiruna ala alhaqqi alladhi tabayyana lahum qawla ahadin min alulama mahma kana i'tiqaduhum hasanan fi ilmihi wa salahihi, na wala hawatangulizi kauli ya mtu wakaiweka nyuma haki, awe mcha Mungu huyo mtu atakavyokuwa, awe na ilmu atakavyokuwa, lakini akichengana na haki watu wanafuata haki, wanamwacha yeye. Qala wa annahum inma yad'una ila alqawli la ila alqa'ili. Na ahlu sunna wal jamaa mara nyingi wao wanaangalia kauli, uhalisia na ukweli wa neno, wala hawamwangalii msemaji. Hata kama msemaji siye, lakini alichokisema ndicho taakhudh bima qala. Wa ila dalili, na wanaangalia dalili, walaysa ila taqlidi, wala wao si wafuasi tu bila ya kuwa na vipimo na rejea. Jailina nusba ayunihim qawla imami dari hijra, wanayafanya yote haya ikiwa mbele yao wameweka maneno ya Imam Malik alayhi rahmatullahi ta'ala, ma minna min ahadin illa radda au rudda alayhi illa sahiba al-qabr, hakuna yote kati yetu isipokuwa atamjibu mtu au atajibiwa na mtu mwingine katika kutenguliwa kauli yake, illa sahiba hadha al-qabr, isipokuwa aliyezikwa kwenye kaburi hili ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala, na amesema kullu ahadin yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahiba hadha al-qabr, kila mmoja kauli yake inaweza kuchukuliwa au kukataliwa isipokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa idha kana min al-musallam bihi 'inda ahli al-ilm anna likulli aqidatin aw ra'yin yatabanahu ahadun fi hadhihi al-hayat atharan fi sulukihi, ikiwa ni jambo ambalo halina mjadala kwa wanachuoni kwamba kila itikadi au rai ambayo mtu ataijengea hoja katika haya maisha yana athari kwenye maisha ya kila siku. In khairan fa khairi, ikiwa ni jambo la khairi athari yake itakuwa ya khairi, wa in sharran fa shar, na ikiwa ni jambo la shari athari yake pia itakuwa ni shari. Tunafikiana kwenye hili kwamba akida ulionayo au rai unayoifuata inakuwa na athari katika maisha yako. Qala fa inna min al-musallam bihi aidan, lakini vile vile katika vitu ambavyo havihitaji mjadala, anna al-athara yadullu ala al-mu'athiri, ni kwamba athari inaonyesha uwepo wa yule aliyeathiri. Wa anna ahadahuma murtabitun bil akhar, na kwamba kimoja kinahusiana na kingine, athari na yule aliyeleta athari. Khairan au sharran kama dhakarna, sawaan iwe ni ya khairi au ya shari. Qala wa ala hadha, kwa msingi huu, falasna nashuku, hatuna mashaka hata kidogo, anna lihadha alqawli atharan sayyi'a, kwamba hii kauli ina athari mbaya. Kauli gani? Kauli ya kwamba inafaa ufanye kheri alafu unuie thawabu zimfikie maiti yoyote madamu ni Muislamu. Hii kauli ina athari mbaya fi man yahmiluhu au yatabanna, kwa yule anaibeba au akaifanya kuwa ni hoja. Min dhalika mathalan, mfano wa athari, kwa mfano, anna sahibahu yattakilu fi tahsili thawabi wa darajati aliyat ala ghairihi, mtu atajiachia tu akitaraji kwamba nikifa watu watafanya, sitoi sadaka, nikifa nitatolewa sadaka, siendi kuhiji, nikifa nitahijiwa. Sasa kama kila mtu asubiri afe, nani atakayefanya? Maana kila mmoja si atakufa, na maana kila mmoja atamtegemea mwenzake. Ni athari mbaya. Liilmihi anna an-nasa yuhduna al-hasanati mi'ati al-marrati fi al-yawm al-wahid ila jami'i al-muslimin Falimadha la yastaghni hina idhin bi'amali ghairihi an sa'ihi wa kasbi, ikiwa hivyo ndivyo, kwa nini sasa asijiachie akafanya uzembe kwa kutegemea amali itakayofanywa na mwingine? Alasta tara mathalan, kwa mfano huoni anna ba'd al-mashayikh alladhina ya'ishuna ala kasbi ba'd talamidhatihim, baadhi ya mashaikh ambao ni tegemezi kwa wanafunzi wao, la yas'auna bi anfusihim liyahsulu ala quti yawmihim bi'araqi jabinihim wa kaddi yaminihim, hawajihangaishi katika kutafuta riziki yao kwa jasho lao, wanajiachia tu. Zamani kidogo kulikuwa na mashaikh walikuwa na utaratibu, anakaa anafundisha wanafunzi wake, wanafunzi wanatawanyika, wanakwenda kwenye kazi zao. Shekhe kazi yake kubwa huwa anatuma kikapu tu sokoni, kimeandikwa kikapu ni jina la shekhe, mathalan Hassan Muhammad. Kwa hiyo mwanafunzi anakwenda sokoni, watu wakishaona tu kikapu cha Hassan, wewe njoo, huyu anatia nyanya, huyu anatia limau, huyu anatia unga, huyu anatia, yaani unakuwa ndio utaratibu kwa kila siku. Jioni kapu linarudishwa na shekhe limesheheni, au linarudishwa kwa shekhe limejaa mzigo. Kwa hiyo inawezekana shekhe kijana anaweza kuchakarika, lakini madamu ashakuwa shekhe, yeye atakula kupitia migongo ya wengine. Kwa hiyo anasema huu ni mfano wa athari kwamba mtu akiamini anafanyiwa na wengine, yeye apambane, anakuwa mvivu. Qala wama sababu fi dhalika illa annahum istaghnau an dhalika bikasbi ghairihim, na sababu ya hawa mashekhe kubweteka wametegemea kazi za wengine, fa'tamadu alayhi wa taraku al-amal, kwa hiyo ikawa ni sababu ya kutegemea hizo kazi wakaacha kufanya kazi. Qala wa hadha amrun mushahadun fil madiyat, na hili jambo ambalo tunaliona katika vitu vya kidunia tu vya kawaida. Maqulun fil ma'nawiyat kama huwa sha'nu fi hadhihi al-mas'ala, linaweza likaingia katika yale yasiyokuwa ya kidunia kama ilivyo kwenye hili ambalo tunalijadili. Mtu akiona anafanyiwa anaweza kuacha kufanya. Walaita anna dhalika waqafa indaha, na lau hili lingelikuwa limeishia katika hatua hii tunayojadili, walam yataaddaha ila ma huwa akhtar minhu, na lisiende ngazi ya mbali zaidi kwenye ile ambayo ni hatari zaidi, na lipo la hatari zaidi. Qala fa hunaka qawlun bijawazi alhajj an alghayr walau kana ghayr ma'dhur au walau kana ghayr ma'dhur kaakthar alaghniyai tarikina lilwajibat. Hii imepelekea kupatikana kauli inayosema inafaa kumhijia mwingine hata kama hana dharura, kama walivyo matajiri wengi atarikina lilwajibat, ambao wanaacha mambo ya wajibu, kwamba yeye kashughulishwa tu na biashara zake, hana muda, kwa hiyo anatafuta fedha anampa mtu akamhijie. Katika yale ya hatari zaidi yaliyochimbuka kwenye haya masala. Qala fa hadha alqawlu yahmiluhum ala at-tasahuli fi al-hajj wat-taqa'usi anhu. Kauli hii kwamba hata mwenye nguvuzi anafaa kuhijiwa inawafanya watu wanakuwa wazembe katika kufanya ibada wao wenyewe, madamu ana hela anawezesha tu watu. Sasa itafika wakati mtu haswali, si ana hela, anamtafuta mtu ibada leo utamswalia dhuhuri, lakini kwa sharti wae jamaa safu la awal, posho yako bahasha yako ya tafuta mwingine, wewe itakuwa unaswalia alasiri tu, bahasha yako hii hapa. Yanaweza akatokea hayo. Sasa katika hatari, Sheikh anasema hii kauli ipo, manake hii kauli imezunguka mpaka ikarudi kwa wale walio hai, kwamba hata ukiwa hai unaweza ukafanyiwa ile hali una uwezo wa kufanya. Ni hatari hii, liannahu yataallalu bihi wa yaqulu fi batinihi, sababu kinachotokea mtu atakuwa anajiambia kimwemoyo na anatengeneza sababu ya hujuna anni baada mauti, kwa nini nihiji hivi sasa? Watu watakuja kunihijia baada ya kufa na thawabu zitafika kwangu, kwa hiyo hakuna haja nijihangaishe, wacha mimi niendelee kupeta. Bal inna thammata ma huwa adharu min dhalika, bal kuna jingine ambalo lina madhara zaidi kuliko hili la mtu kubweteka, wa huwa alqawlu biwujubi isqati salati 'anil mayyit tariki laha, nayo ni ile kauli inayosema maiti huondoshewa swala alizoziacha wakati yuko hai, kwamba ukiwa hai hujaswali, mzembe, mvivu, kwa unapokufa tu basi Almuslimina lisalati, hii ni sababu kubwa baadhi ya Waislamu kuacha swala. Hizi kauli kwetu ni ngeni, lakini kwa wengine hizi zipo kwamba wewe usiposwali hamna shida, madamu unapiga hata moja moja kwa wiki hivi nini, ukipata muda basi zile ambazo umeziacha ukifa tu unaonekana kama vile hujiswali zote. Jamani, kama hili lipo, nani anataka tabu ya kuja kuswali hapa alfajiri, sijui magharibi, sijui isha? Kama moja tu inatosha, unavizia hata dhuhuri hapo alasiri, khalas unatulia kuna maisha yako. Kupeana tabu magharibi, uko msikitini, umetoka kidogo hujatulia, Allahu Akbar, unarudi tena msikitini, alfajiri ndio usingizi umeanza kukolea, unarudi tena msikitini. Hapa nitaka hizi tabu. Lakini hakadha shar'u Allah, hivi ndivyo ilivyo sheria ya Allah na utaratibu tuliowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kupatikana kauli mfano wa hizi inapelekea watu kuzidisha uzembe katika kuzijali ibada, liannahu yata'allalu aidan bi anna an-nasa yusqitunaha anhu ba'da wafatihi, kwa sababu mtu ataacha kuswali akisema kwamba nikifa watu wataziangusha hizi swala. Na nimesikia baadhi ya miji mpaka hivi sasa wana hii tabia kwamba leo watu wanakwenda kumwangushia fulani swala, kwa hiyo wanaswali swala hii moja, anasema hii ni swala ya fulani katika wale waliokufa, ina maana hii swala inakwenda kuziba majepu yote ya swala alizoziacha. Yapo haya kwenye baadhi ya miji. Sasa ikiwa hivi ndivyo, haya ni tupate tabu ya swali. Kama watu wanaweza wakapiga dhuhuri moja tu wakafuta swala zote ambazo hujaswali, ukawa unaonekana kama vile umeswali, hakuna haja ya kupeana tabu. Kwa hiyo hizi ni kauli batili ambazo zinashajisha watu kuacha kufanya ibada. Qala ila ghairi dhalika min al-aqwali allati la yakhfa su'u athariha ala al-mujtama, na kauli nyingine mbalimbali ambazo athari zake mbaya ziko wazi kwenye mujtama wa Kiislamu. Famin alwajibi ala al-alim alladhi yuridu al-islah an yanbudha hadhihi al-aqwali wa mukhalafatiha nusus ash-shari'ati wa maqasidaha al-hasan. Ni wajibu kwa msomi ambaye anataka kuitengeneza jamii hizi kauli azitupilie mbali, azipuuze, azipinge, kwa kuwa nazo zinapingana na dalili za sheria na malengo mazuri ya sheria. Qala wa qabil athara hadhihi al-aqwal bi athari qawli al-waqifina 'inda an-nusus. Sasa linganisha athari ya hizi kauli mbaya hizi zinazowafanya watu wabweteke na athari ya kauli ya wale ambao wanaishia na wanasimama kwenye dalili. La yakhrujuna anha bitawili au qiyasi, hawaziachi hizo dalili kwa tawili mbovu au kwa kiasi kisichokuwa sahihi. Tajidu alfarqa kashams, utaona tofauti ni kama vile jua, tofauti kubwa kama vile tofauti ya mchana na usiku. Fa inna man lam ya'khudh bimithli hadhihi alaqwali almushari ilayha, kwani yule ambaye hazifanyii kazi hizi kauli tulizoziashiria hivi karibuni zinazosema kwamba thawabu utazawadiwa zitakufikia, la yuqalu an yattakila ala ghairihi fil amali wathawab, haiwezekani mtu huyo ambaye hazizingatii hizi kauli eti akabweteka kutaraji kwamba atapata thawabu kwa matendo yatakayofanywa na mwingine, haiwezekani. Liannahu yara annahu la yunajihi illa amaluhu, kwa sababu kama amesimamia dalili ataona kwamba kitakachomweka mahala salama ni kheri atakazozifanya yeye mwenyewe. Wala thawaba lahu illa ma saa ilayhi huwa binafsihi, na hatapata thawabu isipokuwa kwa kile alichokifanya mwenyewe. Bali mafrudhu fihi an yas'a ma amkanahu ila an yukhallifa min ba'dihi atharan hasanan yatihi ajruhu, bali kilicho cha wajibu kwake ni kufanya kila namna, afanye awezavyo ili aache athari njema ambayo itakuwa ni sababu ya malipo yake ya kheri kuendelea hata baada ya kufa. Wa huwa wahidun fi qabrihi, akiwa yuko upweke ndani ya kaburi lake. Badala tilka alhasanati almawhuma, badala ya kutegemea hayo mema ambayo ni ya kudhaniwa tu, hayana uhalisia. Qala wa hadha min alasbab alkathira fi taqaddumi salafi wa taakhurina, na hii ni moja kati ya sababu nyingi wema waliotangulia kutuwahi katika kheri na sisi kuwa nyuma. Wao walikuwa wanafanya, hawategemei ya wengine. Wa nasrillahi iyahum, na Allah subhanahu wa ta'ala kuwanusuru, wa khudlanihi iyana, na sisi kututelekeza. Nasalullah ta'ala an yahdiyana kama hadahum wa yansurana kama nasarahum. Allah atuhidi kama alivyoahidi, atuhidi kama alivyoahidi, atunusuru kama alivyowanusuru. Intaha kalamuhu rahimahullah.
Kwa hiyo maneno hapa yalipomalizika, khulasatuhu, hakuna shaka kwamba mwana akifanya kheri wazazi wake waliotangulia mbele ya haki wanapata thawabu, kwa sababu mtoto ni katika sa'i ya wazazi. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wal waladu min sa'i alwalid. Pili, mtu kufanya kheri kunuia thawabu zimfikie asiyekuwa mzazi wake, hilo halina dalili zenye nguvu, halina dalili zenye nguvu. Kwa hiyo tubaki katika asli kwamba kila mmoja rabbi nafsi afanye akiwa hai kwa ajili ya maslahi ya nafsi yake, wala asitegemee kheri nyingine ambayo itakuja kufanywa na mtu mwingine asiyekuwa mwanawe baada ya yeye kutoka kwenye haya maisha ya dunia. Nafikiri liko wazi hapo. Qala khamisan, jambo la tano ambalo maiti anaweza kunufaika nalo linapofanywa na wale walio hai. Huu mjadala wote tulikuwa kwenye jambo la nne ambalo ma yafaluhu alwaladu salihu min al-a'mali salihah fa inna liwalidayhi mithla ajrihi, anachokifanya mtoto katika matendo mema mzazi naye pia atapata thawabu. Hili lilikuwa jambo la nne, ndio tumepitia huu mjadala mrefu. Kwa hiyo khamisa, jambo la tano, ma khallafahu min ba'dihi min atharin salihah wa sadaqatin jariya, ni yale ambayo maiti ameacha nyuma yake katika athari njema na sadaka endelevu. Kama kaacha vitu vizuri, athari nzuri, kheri endelevu, basi kadiri ya zile kheri zinavyoendelea na zile athari zinavyotapakaa, naye anaendelea kupata thawabu. Liqaulihi tabaraka wa taala, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tunaandika yale walioyatanguliza na athari njema wanazoziacha. Wa fihi hadith, na kwenye hili kuna hadithi mbalimbali ili tuelewane vizuri. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, hadithi hii ni maarufu, idha mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalatha, ay thalathati ashya. Mwanadamu anapofariki thawabu za amali zake zinakatika isipokuwa kheri za aina tatu. Illa min sadaqatin jariya, isipokuwa thawabu zinazotokana na sadaka endelevu. Umewekeza katika kheri fulani, jambo ambalo linaendelea hata ukifariki thawabu zitakuwa zinaendelea kukufikia. Au ilmu yuntafa'u bihi, au akaacha elimu ambayo waja wa Allah watanufaika kwayo, sawa hiyo ilmu ya sheria au ilmu yoyote, madamu ni ilmu ya halali na ilmu yenye manufaa kwa waja wake Allah. Au waladin salihin yad'u lahu, au akaacha mwana mwema ambaye atakuwa anamwombea mzee wake. Hiyo ni hadithi ya kwanza, haihitaji mbwembwe kuwa ni hadithi ambayo mashuhuri, kila mmoja wetu anaitambua. Athani, hadithi ya pili, an Abi Qatada qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khairu ma yukhallifu ar-rajulu min ba'dihi thalathun, vitu vizuri ambavyo mtu anaweza kuviacha nyuma yake baada ya kifo chake ni pamoja na hivi vitatu: waladun salihun yad'u lahu wa sadaqatun tajri yablughuhu ajruha wa ilmun yu'malu bihi min ba'dihi, ni mtoto mwema atakayemwombea, sadaka ambayo inaendelea malipo yake yanamfikia, na ilmu ambayo itafanyiwa kazi baada yake. Athalithu, hadithi ya tatu, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu aidan qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume amesema, inna mimma yalhaqu almu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, hakika yale yanayomfikia mu'min katika amali zake na mema yake baada ya kifo chake ni pamoja na haya yafuatayo: ilmun allamahu au ilman allamahu wa nashara, ni ile ilmu aliyoeneza na akaifundisha. Mashaallah, Allah amekujalia ilmu ukawafundisha watu Ilmu ukaieneza ilmu, ni wangapi wataijua haki kupitia wewe? Jamu ghafir, ni watu wengi, na hao wengi watawafundisha wangapi? Huenda nao wakawafundisha wengi kuliko waliowafundisha wewe. Kwa hiyo madamu ilmu yako uliyoitoa inaenea, inasambaa, wallahi kuna kheri kubwa sana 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 sana. Ndio maana anasema alayhi salatu wasalam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Yumkin au yamkini wewe hujajaliwa, na hapo ulipo ushakata tamaa, ijapokuwa haifai kukata tamaa. Hujajaliwa kusoma, unatamani na mimi mashallah ningekuwa hata na alif ba nakaa nawafundisha watu, lakini maskini nimeshughulishwa. Ikiwa hivyo ndivyo, basi washike mkono wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia au wako katika njia ya kutafuta, ili na wewe uwe sababu kwamba fulani ni msomi na wewe una mkono wako, ulimlipia ada mathalan, alikadhalika ulimwezesha akapata vitabu, au ulimsaidia msaada wowote ambao ulikuwa ni sababu ya yeye kupata utulivu katika kutafuta ilmu au kuitoa ilmu. Ilman allamahu wa nashara, kheri ya kwanza ambayo itaendelea kuwa sababu ya mtu kufikiwa na thawabu ni ilmu ambayo ameifundisha akaieleza. Wa walada salihan tarakahu, na mtoto mwema aliyemkuza makuzi sahihi ambaye atabaki baada yake. Wa mushafan warathahu, au msahafu aliyourithisha. Msahafu aliyourithisha. Kurithisha msahafu maana yake kutoa wengine wakanufaika. Na hii inaweza ikawa na maana kadhaa, lakini miongoni mwa hizo na maana iliyo dhahiri ni ule msahafu ambao labda umenunua kwa pesa yako ukautoa wakfu ili watu wasome kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inaweza kufasiriwa kwamba mushafan warathahu ni ile Qur'ani uliyomfundisha mtu akawa anaisoma baada ya wewe kuondoka, ijapokuwa hilo litaingia katika ilman allamahu. Kwa hiyo hapa tubaki tu kwenye msahafu. Wa mushafan warathahu, wanaingia wale ambao wanachapisha misahafu, lakini sisi hatujafikia katika hatua hiyo ya kuchapisha. Tunachoweza kufanya labda ni kununua alafu tukasambaza zile sehemu ambazo misahafu inahitajika. Tutaingia katika maana ya maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au masjidan banahu, au mtu akajenga msikiti, sadaka jaria hiyo inaendelea. Aliyetoa hiki kiwanja yuko hai, kishafariki, Lakini angalia kheri ambazo hivi sasa zinafanyika. Hatuna shaka kama alitoa kwa ajili ya Allah subhanahu, na Allah ajalie kuwa ni hivyo. Hizi kheri tunazozifanya humu, tunaswali, tunasoma kitabu cha Allah, tunajifunza dini ya Allah, hivi mnahisi anakosa fungu katika haya? Hakosi kama alifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadri tunavyoendelea kutumia eneo hili kwenye kheri, na yeye anaendelea kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Au baitan libni sabili bana, au mtu kajenga nyumba kwa ajili ya wasafiri. Hizi project nafikiri Waislamu katika miji yetu hatuna. Arusha nzima mimi sijui kama kuna nyumba eti kapita hapa Muislamu kakatikiwa na safari atalala hapa. Na ukifanya hivyo unaweza ukaonekana hey, akili yako ndogo sana. Ujenge labda mjini kagorofa pale, alafu utoe hata vyumba viwili vitatu kwamba hapa kwa wageni, unapigiwa hesabu wageni hao watakuja lini, una ahadi nao. Hapo ukipangisha mtu kwa mwezi huwezi ukakosa 500,000 600. Sasa wewe pangisha hapa, wakija wageni utawalipia hii vyumba huko watakwenda kulala, au ndo washakutoa kwenye stage wamekupeleka sehemu nyingine. Lakini hizi ni kheri ambazo zinawezekana. Au niwape mfano mwingine wa kheri, kujenga vyoo njiani huko ambako watu wanapita wakiwa safarini, au hata masokoni, sehemu za mikusanyiko mikubwa, unakwenda kuweka huduma ambayo unajua watu wanahitajia hii huduma. Wallahi ni kheri kubwa sana. Au baitan libni sabili banahu, au mtu akajenga nyumba kwa ajili ya wasafiri. Kwa hiyo hebu tuondoke na hili wazo kwa wale ambao Allah atakuwa amewajalia uwezo, kwamba mimi labda na nyumba.
Nyumba yangu hii nimeitoa wakfu kwa ajili ya Allah, lakini katika matumizi yake pia ni kwa ajili ya wageni. Hatutapata tabu. Amekuja mgeni, amekatikiwa na safari, tumebaini kwamba huyu ndiye, basi tunaambia wewe utalala hapa siku mbili tatu, ujiandae na safari, alafu utawakal kwa Allah azza wa jalla. Baada ya kuwa tumethibitisha kwamba huyu ni mgeni kweli na kweli amekatikiwa na safari, kwa sababu wazee wa kutumia fursa pia wapo. Na hapa ndio wanaambiwa adhiyafatu thalathat ayyam, ugeni siku tatu. Tuwake masharti. Wewe kweli umekatikiwa na safari, utakaa hapa siku tatu, tutakuhudumia. Lakini wakati tunakuhudumia jipange. Ukizidisha tatu tunakuonyesha soko la Kilombero lilipo. Maana anaweza akaja mtu akajiachia kweli mwezi mzima mnaye mpaka mnapokutana, jamaa, si mchezo. Usiwapatishe watu madhambi, hata kama hizo nyumba zitakuwepo, hebu ionekane umekuja kwa sababu wewe ni mhitaji. Qala au nahara ajawahu, au akachimba mto akatengeneza bwawa mfano wake, watu wakawa wanatumia yale maji au wanyama wakawa wanakunywa hayo maji, na mfano wake ni kuchimba kisima, mfano wake ni kuchimba kisima. Au sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi yalhaquhu min ba'di mautihi, au katoa sadaka katika mali yake akiwa na afya, akiwa yuko hai, malipo ya hizi kheri yatamfikia baada yeye kufariki. Kwa hiyo hii hadithi imesema idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath. Hapa tumezidishiwa mengine. Kwa hiyo kumbe ya kheri ya kufanya ili uendelee kupata thawabu ni mengi mno, na haya ni sehemu katika yale aliyotaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lakini khulasatul qawl, kila kheri ambayo umewekeza kwenye kheri hiyo na itaendelea kuwepo hata baada ya wewe kuondoka, thawabu zake zitakufikia. Arabi, hadithi ya nne, an Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, vipi muda unaruhusu kwenda na hii hadithi? Nani kajibu haraka haraka? Ngoja tujipinde, maana ni hadithi moja ili tumalizie mlango. Anasema Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, kunna inda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa kwa Mtume fi sadri nahari, mwanzo wa mchana. Fajaahu aqwamun hufat urat mujtabi nimar au alaba. Bwana Mtume akajiwa na watu ambao walikuwa peku peku, nguo zao haziwastiri vya kutosha, wamevaa mashuka, wamejifunika funika tu, wamevaa nimar. Nimar ni ile shuka kama ya Masai, Masai shuka, au alaba au mashuka tu ya kawaida. Mutakallidi suyuf, wamebeba mapanga yao kwenye ala. Na hii ilikuwa ni ada ya Waarabu, ni kama vile Wamasai sasa hivi kutembea na sime ni kitu cha kawaida, sio kwamba wanatafuta vita. Kwa hiyo hata Waarabu ilikuwa kawaida yao wanatembea na mapanga, ni silaha ya kawaida. Sisi wengine tunatembea na nini silaha ya kawaida? Nail cutter. Ndio. Hatuna tena huo utamaduni, lakini kwa Waarabu mpaka hivi sasa utamaduni upo. Ndio maana mpaka wanapokwenda kwenye ndoa wanajitandika majambia, wanakuwa na jambia hapa kiunoni kuonyesha kwamba huu ni utamaduni wetu. Kwa hiyo hizi zinaitwa silaha za kawaida, silaha za kawaida kwenye baadhi ya jamii wanafanya hivyo. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na mapanga yao ambapo ni silaha za kawaida, si kwa ajili ya vita. Walaysa alayhim uzrun wala shay'un ghayruha, hawana vikoi katika vya kujifunga huko chini, ni hayo mashuka tu. Ammatuhum min Mudhar, bal kulluhum min Mudhar, wengi wao wanatoka kwenye kabila la Mudhar, bali wote ni kabila hilo. Fatama'ara au fataghayyara, wa ma'nahuma wahid wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lima raa bihi min alfaqa, uso wa Mtume ukabadilika rangi alivyoona ile hali ya ukiwa walionayo, maskini hali hoi bin taabani. Bwana Mtume mpaka akawaonea huruma. Fadakhal thumma kharaj, akaingia nyumbani kwake kisha akatoka. Faamara Bilalan faadhana wa salla dhuhra thumma sa'ida minbaran saghiran thumma khatab fahamida Allah wa athna alayhi faqala, akamwamrisha Bilali adhini, ikaswaliwa swala ya dhuhuri. Baada ya sala akapanda juu ya mimbar. Kwa hiyo mimbar ya Mtume haikuwa inatumika kwa ajili ya Jumaa peke yake.
Akamhimidi Allah akamsifia, kisha akasema amma ba'du, ama baada ya utangulizi, fa inna Allah anzala fi kitabi, Allah ameteremsha kwenye kitabu chake, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wal ayatu allati fi al-hashr, na akasoma aya hii, ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqu llaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Hizi aya sidhani kama zinahitajia tafsiri kwenu, tumezizoea hizi, lakini pia kwa ajili ya muda. Tasaddaqu qabla an yuhala bainakum wa baina sadaqa, jamani toeni sadaka kabla hapajatokea kizuizi baina yenu na kutoa sadaka, imma bil maut, kizuizi hicho, au bidhahabi mal, au kuishiwa na mali. Kwa hiyo madamu mnacho cha kutoa, toeni. Tasaddaqa rajulun min dinarihi wa min dirhamihi min thawbihi min sa'i burrihi min sha'irihi min sa'i tamrihi, atoe sadaka mtu katika hela alizonazo, nguo zake, shairi, tende, mpaka akafikia kusema wala yahqiranna ahadukum shay'an min as-sadaqa, mmoja wenu asidharau chochote alichonacho katika kutoa sadaka, chochote ulichonacho toa, walau bi shiqqi tamra, hata kwa ubale wa tende. Fa abta'u, watu wakawa wazito kidogo, hatta bana fi wajhihi al-ghadab, mpaka ikaanza kuonekana hasira kwenye uso wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani anatoa neno watu wanamtazama. Inawezekana walikuwa wanasubiri nani anaanza, sio kwamba walikuwa na kibri kama walivyo maamuma wa zama hizi tania radhi. Unaweza ukasema watu hawakuelewi kabisa. Unamaliza aya zote unazozijua na hadithi zote unazozijua na watu ndio wale wale. Utasema mpaka utakaukwa na maneno, watu wanasubiri umalize ili watoke. Sitaona kawaida ikaamua jamani, toeni sadaka kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakwenda huko anakwenda huko, akirudi ana buku jero. Subhanakallahumma bihamdika, buku jero, buku jero kweli sadaka, buku jero tena zote za chenji. Hapa kachukua 100, hapa kachukua 150, kule 200. Tunaifunga siku hapo, tunaenda kulala, hatujui kama kesho tutaamka. Qala fajaa rajulun min al-ansari bi surratin min warqin wa fi riwaya min dhahabin, akaja mtu mmoja katika maansar amebeba kama kipochi au kifurushi kina dhahabu au kina fedha. Kanat kafuhu ta'jizu anha bal qad ajazat, uzito wake mpaka alikuwa anashindwa kukibeba kwa mkono wake ile. Fanawalaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa ala minbarihi, akamkabidhi Mtume akiwa yuko juu ya mimbar, chukua ya Rasulullah. Fanawalaha Rasulullah wa huwa ala minbarihi, akampa Mtume akiwa yuko juu ya mimbar. Sadaka haitupwi kama wengine wanavyofanya, akabidhi. Kama ni hapa ilete hapa hapa uiweke, alafu uende. So kwa safu ya nyuma kule hiyo unamtupia Mungu, sio? Faqala ya Rasulullah hadhihi fi sabilillah, akasema yeye Mtume wa Allah, hii nimejitolea kwa ajili ya Allah. Faqabadaha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bwana Mtume akaipokea. Thumma qama Abu Bakr fa'ata, akasimama Abu Bakar naye akatoa. Thumma qama Umar fa'ata, akasimama Umar akatoa. Thumma qama almuhajiruna wal ansar fa'atu, wakasimama almuhajiruna na ansar nao wakatoa. Thumma tatabaa an-nasu fi sadaqat, kisha watu wakafuata baada ya hapo katika kutoa sadaka. Hii shughuli inafanyika wapi? Msikitini, eh? Kwa hiyo kumbe inafaa kukusanya sadaka. Tupo maana naambiwa hizi tabia za mahizbi, sehemu msikiti sio sehemu sahihi ya kukusanya sadaka, basi atakuwa hizbi wa kwanza ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maana akakusanya sadaka msikitini, wa huwa ala mimbar, akiwa yuko juu ya mimbar. Sasa hii hadithi sijui watu hawaioni au maksudi zao tu. Wal hadithu akhrajahu Kuchangisha ni pale panapokuwa na dharura. Kwani nani anachangisha bila dharura? Huko kuna kupigwa debe kila baada ya swala, hakuna dharura. Hivi jamani, huu mchango hapa kwa 1500 huu, ili tupate hela ya umeme nitakiwa wachangishe mara ngapi? Ili tupate hela ya maji, ili tupate hela ya usafi. Ingekuwa kuna mtu anajitolea kwamba hiki nitadhamini mimi vyote vya msikitini, imamu angesimama ili iweje kwa mfano? Lakini imamu anasimama, mishipa inamtoka ili msikiti uwe hai. Kama anajitokeza mtu, mimi nabeba kila kitu, marufuku kuchangisha. Hatuchangishi kweli, lakini watu wanaochangisha kwa sababu kuna haja, na ikithibiti haja inafaa kuchangisha kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo kuchangisha misikitini panapokuwa na haja si katika bid'a, la min qarib wala min ba'id. Na wale waliosema bid'a na wao washakuja huko, haifai kuchangisha misikitini, lakini wanatoka wanakwenda kwenye milango ya matajiri, bana, siwe imejaa kule, sasa angalia namna tukalete gari, yani muijaze nyinyi hapa sawa, alafu mtafute mtu mwingine ambaye haswali hapa. Kwa nini hakuchangisha msikitini? Bid'a. Na kwenda kuomba ndio sunna huko nje. Nasallallahu salama. Watu wanazielewa dalili ndivyo sivyo, na huenda wengine ikawa hazijawafikia. Qala thumma tatabaa an-nasu fi sadaqat, kisha watu wakawa wanafuata katika kutoa sadaka. Fa min dhi dinari wa min dhi dirham wa min dhi wa min dhi, mwenye dinari yake akatoa, mwenye dirham yake dinari yake akatoa, mwenye hiki akatoa, mwenye kile akatoa. Hata raaitu kaumaini, mpaka nikaona vifurushi viwili, min ta'ami wa thiyabi, hiki cha nguo, hiki vyakula. Hata raaitu wajha rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatahallal kaannahu madhhaba, nikaona uso wa mtume unameremeta kama vile umerashiwa dhahabu. Mtume kafurahi sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha. Qala wa mithlu ajri man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay. Atakayefanya jambo jema katika Uislamu atapata malipo ya kheri hiyo na mfano wa malipo ya yule ambaye atafanya baada yake, bila ya huyu atakayefanya kupunguziwa chochote. Waman sanna sunnatan fil islami sayyi'a, na atakayefanya baya katika Uislamu, kana alayhi wizruha, atapata yani madhambi yake. Wa mithlu wizri man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay, na madhambi ya yule ambaye atafanya baada yake bila ya huyo mfanyaji kupunguziwa chochote. Thumma tala hadhihi alaya, kisha akasoma aya hii, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Qala, anasema faqassamahu bainahum, bwana mtume akagawa vile vilivyokusanywa baina yao. Hapa ameleta tambihi, lakini mukhtasari wake hii hadithi mwisho huku, man sanna fil islami sunnatan hasana, baadhi ya watu wa bid'a wanaitumia sivyo, kama vile kichaka kwamba madamu umeanzisha jambo na unaliona zuri basi itakuwa umepatia. Hapana, man sanna fil islami sunnatan hasana inaingia kwenye maana ya kitu cha kheri ambacho kimethibiti, watu wakawa wazito kukifanya au wamekiacha au wamekisahau, wewe ukakihuisha. Ni kitu ambacho kimethibiti, kimeachwa, kimesahaulika, wewe unapokihuisha ndio unaingia kwenye maana hii hadithi, man sanna fil islami sunnatan hasana. Wala haina maana kwamba unachokiona kizuri hata kama hakijadhibiti kifanye utapata thawabu. Hadithi hii haina maana hiyo. Alhamdulillah, tumemaliza mlango wa 16, babu ma yantafiu bihi almayit. Majlisi ijayo insha Allah taala tunaanza mlango wa 17, tunaenda kuyatembelea makaburi. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naona hakuna haja ya kufupisha hii darasa sababu vilikuwa ni vipengele vichache na tumevikariri sana, lakini vile vile muda sio rafiki. Hapa tuwe tumefikia tamati. Jazakumullahu khairan.